Imani huwa ina viwango tofauti tofauti. Nataka tuangalie mtu mwingine katika kile kitabu cha Marko mlango wa 21. Tuanzie kitabu cha Marko mlango wa 5, sio mlango wa 21, mlango wa 5 mstari wa 21. Maandiko yasema hivi: hata Yesu alipokwisha kufuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakakusanyika mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake ni Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, asifae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari wa 27 maandiko yasema hivi: aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake, maana alisema, nikianguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwili wake kwamba umepona msiba ule. Mara Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeninguza mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokunguza-nguza, nayo wasema ni nani aliyekunguza? Mstari wa 35, hapo ndio naishia. Wakatazama pande siishi mstari wa 33. Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Mstari wa 34, hapo ndio naishia. Maandiko yasema hivi: akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani, uwe mzima, usiwe na msiba tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanamwelezea Yesu. Maandiko yasema kwamba Yesu alipokwisha kufuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, yaani Yesu alipofuka ng'ambo akitoka maeneo ambako alikokuwa anatoka, maandiko yasema kwamba akakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yairo. Alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Yairo alikuwa na binti yake ambaye yule binti yake alikuwa amengojeka sana, alikuwa katika hali ya kufa. Yairo akamwangukia Yesu miguuni. Maandiko yasema kwamba akamsihi Yesu, akamwambia, mwanangu ni mgonjwa, twende kwangu ukamwombee ili apone. Kumbuka huyu ni mkuu wa sinagogi. Huyu ni mtu ambaye ako madhabahuni. Huyu ni mtu ambaye amekaa kanisani kila wakati, lakini akatokwa na kiburi akamwendea Yesu, akajua hii shida, pamoja na kuwa na mimi ni kuhani, mimi nafanya kazi za madhabahuni, lakini kuna mtu mwingine ambaye ako na uwezo zaidi yangu. Maandiko yanasema kwamba akamwendea Yesu akamwambia, twende ukamponye binti yangu. Lakini Yesu akiwa njiani, akiwa anatembea, maandiko yanasema kwamba akatokea mwanamke fulani ambaye yule mwanamke alikuwa na shida ya kumwaga damu. Yule mwanamke katika moyo wake alikuwa ameazimu akasema kwamba siku ile ambayo nitanguza tu pindo la Yesu, sihitaji niongee na Yesu, sihitaji Yesu aende kwangu, lakini nahitaji tu ninguze pindo la vazi lake, nitapona. Maandiko yanasema kwamba ule ugonjwa ambao yule mwanamke alikuwa amengojeka ulikuwa umemgharimu mali yake yote, ulikuwa umekula pesa zake zote. Unadhani ule ugonjwa ulikuwa na nguvu kiasi gani?
Unadhani kama ule ugonjwa ulikuwa ni ugonjwa wa kichawi, yule mchawi alikuwa na nguvu kiasi gani? Maana yule mwanamke alikuwa ameenda kwa matabibu, alikuwa ameenda kwa madaktari, wakajaribu kumtibia, lakini ule ugonjwa uko pale pale. Ile hali ikamsumbua yule mwanamke sana. Yule mwanamke akasema, sihitaji tu Yesu aje kwangu, sihitaji Yesu aniongeleshe, lakini nikinguza vazi lake. Nataka nikuonyeshe viwango za imani ambazo unafaa kuwa nazo ili upate kile ambacho unakihitaji. Yairo hapa anang'ang'ana na Yesu, anamwambia Yesu, Yesu, nataka tuende kwangu. Yesu akamwambia sawa, tutaenda kwako, lakini Yesu ujue kwamba kuna kongamano la watu wengi ambao walikuwa wanamsongasonga. Kwa hivyo safari ya kwenda kwa Yairo ikawa ni ya polepole, kwa sababu kuna watu wengi ambao walikuwa wanamzunguka Yesu. Wakati ule Yairo anapohangaika ili Yesu aende kwake amponye bidii yake, yule mwanamke akajua kwamba Yesu hahitaji kuja kwangu, lakini nahitaji tu ninguze vindo lake. Kama Yairo angekuwa na siri ya kwamba hata vazi la Yesu liko na nguvu ya kutoa uponyaji wa binti yake, ni bila shaka angeguza ile pindo, angemleta binti yake anguze ile pindo na apone. Lakini kiwango cha imani kilikuwa kinapishana. Pamoja na kuwa Yairo alikuwa ni mkuu wa sinagogi, lakini hakuwa na kiwango kama yule mwanamke. Kumbe unaweza ukawa na mshirika, unaweza ukawa na mtu wa kawaida, lakini akawa na imani ya juu kuliko mtu ambaye ako kanisani. Imani zinapishana, ziko kwenye level tofauti. Yule binti aliponguza vindo la vazi la Yesu, maandiko yasema kwamba akapona. Yesu akajua moyoni mwake, nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka. Na hapa ndio unafaa kujua kama mtumishi wa Mungu, unafaa kutafuta nguvu za Mungu kila wakati ukihudumia watu, kila wakati unapofanya kazi ya Mungu, ujue kuna nguvu ambazo zinakutoka unapofundisha neno, unapofanya miujiza, unapoombea wagonjwa, unapofanya ile kazi ambayo Mungu alikuitia, kuna nguvu ambao huwa zinakutoka polepole, maana unaachilia uhai, unaachilia uzima kwa watu, unaachilia nguvu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana utaona kwamba watumishi wengine ambao wajui hii siri wamedhoofika kiasi kwamba anasalimiana na mganga hivi, ile ministry inaisha, yule mchungaji anaharibikiwa na mambo. Yesu kama angekuwa na nguvu, kama angenguzwa na yule mwanamke akiwa hana nguvu, ministry yake ingeishia pale, angeishiwa na nguvu na ministry yake ishie pale. Lakini Yesu alikuwa na nguvu ndani yake kiasi kwamba hata ukinguza hauwezi ukamaliza ile nguvu ambayo alikuwa ameitafuta kule mlimani akiomba, ile nguvu ambayo alikuwa anaitafuta usiku, maana usiku ukifika Yesu alikuwa anaenda milimani kwenda kuomba. Kuna wachungaji ambao walinguzwa na mganga hivi, wakasalimiana mganga, wakaongeleshwa na mganga hivi, mambo yao yakaharibika, kwa sababu hao watu wako na nguvu. Alikuwa amejiandaa, huyu mtu amejiandaa. Maandiko sema kwamba wakati ule Elija alipoambiwa na Jezebel ya kwamba atauawa, Elija akaingiwa na woga akakimbia. Maandiko sema Elija alipoona, ina maana yale matamshi ambao Jezebel aliyatamka yalikuwa ni matamshi ambayo yanaweza kuonekana kwa macho kwamba ni kitu kinamjia Elija. Elija akaona, hakuona matamshi, aliona roho ya mauti inakuja kumwataka, akakimbia akaenda zake. Maana alikuwa ameua manabii wa Baali 450, akaishiwa na nguvu na akakosa kureveal ile nguvu. Kwa hivyo akakutana na mchawi mwenye nguvu zaidi ambaye anaitwa Jezebel. Alipokutana na Jezebel, Jezebel akamwambia maneno machache tu, siku ya kesho masaa kama haya nitakuwa nimekuua. Yale maneno yakaja kwa Elija, kwa sababu Elija ni nabii. Alipoangalia akaona maneno ambayo ni mauti, akaona mauti, hakuona maneno. Maandiko sema Elija alipoona, ina maana aliona roho ya mauti inakuja kumwataka. Alipoona roho ya mauti akakimbia akaenda zake, akamwambia Mungu, nataka kufa. Maana roho ya mauti tayari ilikuwa imempiga, ilikuwa imemuumiza. Kuna watumishi wa Mungu ulipoongeleshwa neno moja tu na mchawi na mganga, hapo ndio ministry yako iliisha, ilikufa, kwa sababu alikuwa na nguvu na wewe hukujua kutafuta nguvu. Yesu akashikwa vazi lake, lakini kwa sababu alikuwa anajua siri ya kutafuta nguvu, ministry yake haikufika mwisho, akaendelea kufanya kazi ya Mungu.